Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Sophia Mwakagenda ameadhimisha siku hii mwaka huu kwa kutoa misaada mbalimbali katika hospitali ya wilaya ya Geita katika wodi ya wazazi. Mbunge huyu machachari wa Chadema ametoa vitu mbalimbali katika wodi hiyo ikiwemo sabuni za unga za vipande, sukari, pampers, taulo za kike pamoja na juice. Aidha, Mwakagenda katika msafara huo aliongozana na Ruti Minja, mkurugenzi wa sensa ya watu na jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu na maafisa kutoka Ofisi ya Baraza la Taifa la Mazingira NEMC. Mara baada ya kukabidhi msaada huo, Mwakagenda anasema,
Lakini kikubwa zaidi tunamshukuru sana ofisi ya takwimu sababu wao ndio wametuwezesha hata hivi vitu. Sio kwamba mbunge ndo kanunua, ni ofisi ya takwimu imetupatia fedha na sisi tumeweza kununua kwa niaba yao, na leo hii yupo anayemwakilisha mkurugenzi wa takwimu. Tunasema asante sana, kwa sababu bila nyinyi mimi nisingeweza, ningekuja mikono mitupu, ningesema tu maneno ya kisiasa hapa, lakini ofisi yenu imeona ni bora tuwakilishe hivi vitu.
Lakini pia siku ya leo ambayo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada zitatumika sasa kuendelea.
Sichoke mkono cha.
Kwa sababu ni kati ya mikoa ambayo ina uchimbaji mdogo, na tuko kuhakikisha kwamba matumizi salama ya.
Mshukuru Mheshimiwa mbunge ameweza kutoka ametoka Mbeya lakini ameona aje katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee ambayo tumeweza kuipata wana kutambua umuhimu wa kina mama, ameweza kutoa vifaa hivi ili wakina mama wanapokuwa wanapata huduma zao hapa waweze kupata katika hali nzuri, kwa sababu tunaelewa wagonjwa wanaweza siwe na nguvu za kwenda kufua. Kwa hiyo ameletea vitendea kazi ili viweze kuwarahisishia wanapokuwa wanahudumia watoto wao na wenyewe pia pale wanapokuwa wamejifungua waweze kupata mahitaji muhimu.
Kwa jina naitwa Priska William, nimejifungua mtoto wa kiume. Kwa kweli nashukuru Mungu, nimejifungua salama na penyewe nimefurahi ujio wenu dada Sophia mbunge kwa kutuletea zawadi.
Vile vile katika kuadhimisha siku hiyo, Sophia Mwakagenda ameandaa kongamano kubwa la wanawake wachimbaji wa mkoa wa Geita lililofanyika katika ukumbi wa Moyo wa Yesu uliopo katika kanisa la Katoliki mkoani Geita. Akifungua kongamano hilo, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Geita, Martin Shigela, anasema haya.
Mshukuru sana dada yangu Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ambaye pia ni shemeji yangu kwa kuja kuandaa shughuli hii na kuwa kinara wa maandalizi katika watu ambao wako underground hawaonekani lakini wanafanya kazi kwa kutokuchoka ni pamoja na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Semina yetu hii ni semina mahususi kama ambavyo walionitangulia wameeleza vizuri. Tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani na jana ndio ilikuwa sherehe maalum au mahususi, lakini sherehe yoyote haishi siku hiyo hiyo na ikaondoka. Lazima kuwe na mwendelezo wa kureflect harakati za mwanamke, harakati za kudai haki, harakati za kudai fursa zaidi katika swala zima la maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo harakati za kudai haki ni harakati ambazo lazima ziwe endelevu. Na ili tuweze kudai haki zetu wanawake, lazima tuwe na uelewa. Tuelewe mazingira tulionayo, tuelewe changamoto tulizonazo, lakini vile vile tuelewe nguvu tulionayo kama taifa letu. Hivyo elimu kama hii ya leo ni sehemu inayotusaidia sana sisi kuhakikisha kwamba tunapata hiyo haki. Miaka ya nyuma swala la usawa wa kijinsia lilikuwa ni ndoto. Na wanapokusanyika kati ya wanaume na wanawake, mwanamke hata kupewa nafasi ya kuongea ilikuwa ni kama hata wanawake wenyewe wanamshangaa. Yaani wewe mwanamke unanyosha mkono mbele ya wanaume. Lakini leo mwanamke mmoja anaweza akawasumbua hata wanaume watano kwa wakati mmoja. Kwa sababu wanawake wa sasa ni wanawake ambao wametambua fursa walizonazo, wamejitambua na wamejua kwamba wanazo nguvu za kuweza kupigania haki zao.
Mwambia Mungu awabariki viongozi wetu. Mungu ambariki Sophia Mwakagenda kwa ujio wake na NEMC na waheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi na watu wa takwimu. Mungu awajalie Haya yasiishie hapa leo, waendelee kututafuta na kutuelekeza kwa mazuri zaidi kwa maendeleo ya wanawake wa leo na vizazi vijavyo. Ndio lengo la GEWOMA. Tushikane mikono mama zangu, tushikane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwaunge mikono viongozi wetu kwa maendeleo yetu ya taifa ya leo na ya kesho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ninaitwa Ruth Minja, kama alivyokwisha kusema, ni mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Lakini niko hapa leo kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa, ambaye alitaka sana kushiriki nasi leo, lakini kwa sababu ya dharura nyingine za kikazi ametuagiza tumwakilishe leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitazungumza machache. Nina furaha kubwa sana leo kupata nafasi hii ya kusimama mbele ya wanawake wenzangu ambao asilimia kubwa ya wao ni wachimbaji wadogo wa madini, na inanifurahisha sana kwa namna ambavyo kina mama sasa hivi tunaonyesha juhudi zetu katika kuchangia pato la taifa la mkoa, pato la mkoa lakini pia la taifa kwa ujumla. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na utekelezaji wa awamu ya tatu ya sensa na ya mwisho, na kati ya shughuli zinazofanyika katika awamu hii ni usambazaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi pamoja na mafunzo ya namna ya kutumia matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi yanayoakisi hali halisi ya mahitaji ya wananchi. Na mtakwimu mkuu wa serikali ametuagiza, tuko timu kubwa hapa, niko na wataalamu wenzangu wa IT, wataalamu wenzangu wa takwimu, waandishi wa habari. Tumekuja kwa lengo moja kubwa la kushirikiana na wanawake wenzetu katika kuadhimisha siku hii ya wakina mama duniani, ikiwa ni pamoja na kusambaza matokeo ya sensa na kutoa mafunzo. Leo tutapata mafunzo, tutaweza kufahamu akina mama wangapi katika mkoa wa Geita wanajishughulisha na aina zipi za kiuchumi, ikiwepo pamoja na uchimbaji mdogo wa madini. Takwimu hizi zinafurahisha sana. Mtaweza kuona kwamba karibu 50% ya kaya zote za mkoa wa Geita shughuli kuu ya kiuchumi ni uchimbaji wa madini. Kwa hiyo takwimu kama hizi zinaisaidia serikali na serikali ya mkoa kuweza kuhuisha sera na kuweka mazingira mazuri zaidi ya wachimbaji wadogo wa madini. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa, tunaongeza kasi, tunachochea maendeleo ya taifa letu, kama kauli mbiu yetu ya siku ya wakina mama duniani inavyosema, wekeza kwa mwanamke kuchochea kasi ya maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Hakika wakina mama wa Geita tuna mchango mkubwa sana katika maendeleo ya mkoa na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hilo tujipongeze sana.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha mahali hapa siku ya leo. Na nijitambulishe kwa jina, naitwa Lolesia Masere Bukwimba, ni mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama Mkoa wa Geita. Niko hapa kutokana na mwaliko wa Mheshimiwa mbunge wetu Sophia Mwakagenda. Asante sana kwa kunialika. Ninashukuru sana kwa mwaliko huu kwa sababu wanawake hawa wanatoka mkoa huu wa Geita, na mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama, wanawake hawa ndio wadau wakubwa kabisa katika masuala haya ya uchimbaji, na mimi kama mama mwenzao basi nina imani kubwa kwamba kupitia mafunzo haya yako mengi ambayo tutajifunza wote kwa pamoja, na hatimaye sasa tutaendelea sisi kwa pamoja, mimi pamoja na wao, kuendelea kushirikishana zaidi na kufundisha wengine.
Sisi tulioko humu ndani wote tumekuja kujifunza. Niwaombe sasa tusikilize kwa makini yale tutakayoelekezwa na wakufunzi na tukayafanyie kazi.
Nimesikia hotuba zako, nimekusikia sehemu mbalimbali ukizungumzia haki za wanawake. Kwa kweli unatosha kuwa mkuu wa mkoa wa mkoa huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lengo kubwa na madhumuni ya leo sisi kuwa hapa ni kusema na wanawake.
Tanzania, lakini hatuwezi kuzunguka nchi nzima. Tuliamua kuongea na wanawake wa Geita, wachimbaji wadogo wadogo, kwa kuwa wao watachukua nafasi ya kuweza kufikisha ujumbe tunaenda kuusema leo kama wanawake. Mheshimiwa, tunao mpango wa kitaifa wa kusimamia madini ambayo Mheshimiwa Mavunde ameuelezea wa 2030 kwamba madini ni yana faida kwa mwanamke wa kawaida na kwa taifa letu. Wanawake hawa wamekuwa wachimbaji na wanahusika katika kuongeza pato la taifa katika taifa letu la Tanzania. Sasa leo tunataka tuongee nao ili kusudi kazi wanaoifanya kusaidia kuongeza uchumi katika taifa hili basi liendane sambamba na kuitunza mazingira ya taifa letu, lakini pamoja na hayo kujua idadi ya wanawake ambao tunafahamu sote mwaka 2022 23 tumekuwa tukifanya mambo ya sensa kuweza kujua idadi ya wanawake. Sasa wako wataalamu, mimi ni mwanasiasa, lakini wako waliosomea na waliosimamia zoezi hili leo watatuambia wanawake wachimbaji tuko wangapi, wanawake wa jumla kwa nchi hii tuko wangapi, na tunataka kujua leo hii tunapomuomba Mama Samia aweze kusaidia wanawake wachimbaji, basi awe na takwimu.